Nafasi hiyo. Wao nadhani watu waliposikia umepata nafasi hiyo, kuna zile simu za fasta zile za hebu usisahau hiki bro, ukifika huko jaribu kuhakikisha hiki kinarekebishwa kwa haraka zaidi. Kipi ambacho unaona wale wengi wanatamani kirekebishwe kwa haraka?
Watu wengi wa kwenye muziki wanakuambia sasa hivi wimbo wangu ukifungiwa mimi nakufuata wewe. Kwa hiyo lakini ni masiara.
Oh yeah.
Watu wangu wengi ambao wana uwezo wa kunipigia simu na kunipongeza au kuniambia kwamba nini wanahitaji kifanyike, wanaamini akili zangu na sio hata watu ambao wanaweza kuja kunifundisha.
Oh yeah.
Wanajua kama nitahitaji msaada especially wa kimawazo, nitajua wa kumfuata na nitajua nini cha kumuuliza. So wananiacha ni I should do me.
Oh yeah.
Kulikuwa na quarrels kati ya wasanii na BASATA. Uteuzi wako kuingia katika BASATA, hizi quarrels tena hazitotokea tena?
I don't know, siwezi kupiga ramli bro.
Oh yeah.
Lakini quarrels zinakuja, huwezi kuziona mwanzoni. Yaani quarrels za mwezi ujao hatuwezi kuzijua sasa hivi. Na hazipangwi. Siamini kama kuna msanii yoyote anaamua kwamba mimi natengeneza wimbo au nafanya kitu fulani nikagombane na BASATA. Haijawahi kuwa hivyo. So kama kutakuwa na quarrel again vile vile kwamba kuna mtu katikati, kuna mtu ambaye ni msanii na kuna mtu msanii ambaye yuko BASATA. So ni daraja, nalichukulia kama daraja, tutajaribu kueleweshana, kuona sheria zinataka nini na nini tunaweza kukafanya. Wakati mwingine nao kufuata sheria kwa 100% inakuwa unafanya maisha ya watu yawe magumu. Kwa hiyo tutaona kipi tutakuwa reasonable, kueleweshana na wasanii na kueleweshana na BASATA, kipi ambacho kinaweza kufanyika, kipi ambacho kinaweza kikapunguzwa.
Kwa uteuzi huu tunaweza tukatarajia kumwona FA akapumzika kwenye kuimba, akadili na BASATA kidogo, utafanya yote kwa wakati.
Naweza kutoa wimbo mwezi ujao nafikiri.
Oh yeah.
Yeah.
Kweli swali langu bwana, nataka tujue tu kuhusiana na hiki kikao.